Na kwingineko, wakulima wa majani chai katika kiwanda cha Kebirigo katika kaunti ya Nyamira wameelekea mahakamani kuwashtaki wakurugenzi wa kiwanda hicho kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za kiwanda. Wakiwahutubia wanahabari nje ya mahakama kuu ya Nyamira, wakulima hao wamedai ufujaji wa mamilioni ya pesa kupitia miradi na matumizi yasiyo ya kimsingi yanayoendeshwa na wakurugenzi hao bila kuwashirikisha wakulima. Haya yanajiri baada ya wakulima hao kushiriki maandamano ya mara kwa mara kuwashinikiza wakurugenzi wa kiwanda hicho kuandaa kikao na wakulima bila mafanikio.
Kuna uwizi ya pesa zao zimetumika vibaya. Ukiangalia zile reports, financial statements zenye directors wamepeana mingi asiambatani, kuna mahali wamefanya forgery na inaonekana, ndio maana wakulima wakaweza kukuja kwa koti.
Madirectors vile hata kufanya mkutano walienda sijui kwa msituni wakapitisha ati tumefanya mkutano. Na sisi tukiongea kuhusu biashara yetu, hata kama ni reserve huko, lazima tuongee kuhusu biashara yetu.
The financial statement ya 2023-2024 inaonyesha mahali directors expenses inaenda up to 24 million. 24 million ukikuja kwa summary inakuja 21 million. So hapo unaona wizi ukitendeka wazi.
Hii chai ndio inasaidia watu kuchukua wanafunzi kwa shule. Tuliahidiwa hii factory tulikuwa tunapata 46 per kilo bonus, lakini tulipewa 24. Tulikuwa tunataka kujua hii 22 iko wapi. That is why we are demanding for the AGM for those clarifications.